Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu muumba wa mbingu na dunia. Ninasema asante kwa muda mzuri ambaye ananipatia mimi kusimama hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Ninashukuru pia wale watu wote ambaye wako wananitizama hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Kwa majina mimi naitwa Francine Mwene Batu Ana. Mimi pia ni mhubiri, mubale bahubiri benye banakuwaka banatangaza neno la Mungu dunia yote mzima. Ninahubiri kwa roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 21. Tunaanza kumstari wa kwanza tunashuka mpaka kumstari wa 14. Mathayo sura yake ya 21 mstari wake wa kwanza inasema hivi. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Na wakati walipo karibia Yerusalemu na kufika karibu na mlima wa Mizeituni, Yesu akatuma wanafunzi wawili. Aliwaambia, mwende katika kijiji kilicho mbele yenu, mutakuta punda anafungwa na mwana punda pamoja naye. Mubafungule na mubalete kwangu. Na kama mutu akibauliza kitu, museme Bwana anabahitaji. Maneno haya yamekuwa hata litimie neno lililosema na nabii akisema, mumwambie binti wa Sayuni, tazama mfalme wako ni mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wanafunzi wakaenda wakafanya vile vile Yesu alivyowaambia. Wakaleta punda na mwana punda, na wakaweka mavazi yao juu yao, na akaketi juu yake. Na watu wengi katika mkutano wakatandika mavazi yao njiani. Na wengi wakakata matawi ya miti na kuyatandika njiani. Na mkutano wote waliopita mbele yake, nao wakapaza sauti na kusema, Hosana kwa mwana wa Daudi. Mubarikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Na wakati alipoingia Yerusalemu, muji wote wakasema, huyu ni nani? Makutano wakasema, huyu ni nabii Yesu kutoka Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia hekaluni mwa Mungu, akafukuza wote waliouzisha na kununua ndani ya hekalu. Akapindua meza zao ya wabadilisha fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuzisha mule muhekalu. Yesu akawaambia, Imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini munaifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Vipofu na viwete wakakuja kwake katika hekalu, akawaponya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru, ninasema asante kwa neno hili. Ili neno Baba uipake mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila wote ambaye iko na nitizama hapa kwa MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA, atakaposikia neno hili, ili neno limujenge, lizae matunda ndani mwake, lizame kama vile gari inapozama ndani ya sino, haicheue kama vile mbuzi inavyocheua majani. Katika jina la Yesu Kristo ninaombea neno hili, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kichwa cha somo letu cha leo ni Yesu kufungua punda na mwana punda. Yesu anafungua punda na mtoto wake. Maandiko inasema ni punda njo wenye balikuwa wanafungwa pale, lakini katika ulimwengu wa kiroho, macho ya kiroho, wale wenye wanafungwa pale haiko punda, ni watu wenye wanafungwa ndani ya hii dunia na mazambi yabo. Lakini siye sasa benye hatuna macho ya kiroho, tuko na macho ya kimwili, tunaona kama wale wenye walikuwa wanafungwa pale ni mapunda. Mnajua Yesu Kristo yeye alikuwa anasema byake kwa mifano. Kama weye haukujaliwa neema ya kuyua hii neno yenye anasema inamaanisha nini na maana yake nini, hawezi jua na kutambua kile kenye Yesu alikuwa anasema. Na mimi najua ile punda ilikuwa pale muda mrefu sana, na watu wenye hawana macho ya kiroho, wako na macho ya kidunia, walikuwa naipita pale wanaiona, lakini wanaona tu kama ni punda. Lakini Yesu kwa sababu yeye iko na macho ya kiroho, anaingia mwa ile mwingine, anaona, anasema mwa ile mwingine munafungwa batu. Bale benye wanafungwa pale sio punda, ni watu. Njo kwa maana aliona atume wanafunzi wawili, aliona kituma umoja, wenda ule umoja yeye hata muweza omwe atume batu wawili, kwa sababu nguvu ya mtu mmoja na nguvu ya watu mbili haikuwake sawa. Na nabaambia tena kusema, mtu akibauliza kitu museme mie Yesu Kristo mina bahitaji, mie ndio mwenyewe mina bafungula, mina bahitaji. Wale wanafunzi wakafanya hivyo hivyo gisi Yesu aliwaambia, bakaenda bakazikuta pale ziko mbili, bakazifungula bakazileta kwa Yesu Kristo. Walipozileta kwa Yesu Kristo, Yesu akasema kya kufanya ni nini? Acha nibavalishe mavazi meupe, kisha mie sasa nipande juu yao niwaongoze. Unapookoka, kumupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima kwanza yale yenye ulikuwa nayo mbele itoke kwanza.
Kusema seme Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako, atumikishe roho yako, atumikishe mwili yako, hakutumikishe kama gisi alitumikisha zile punda. Ilfo kwanza mpaka kwanza ya zamani itoke, ya mupya iingie. Kama weye ulikuwa sutwa, ilfo kwanza ile busutwa ubuache, njo Mungu akuingie ndani. Kama weye ulikuwa ni msharati, ilfo kwanza ile busharati ile itoke, njo yeye Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako. Kama wewe ulikuwa mwizi, ilfo kwanza ile bwizi itoke, njo Yesu Kristo aingie ndani mwako. Kama wewe ulikuwa mlozi, ilfo kwanza Yesu Kristo ile bulozi yako uiache, njo ayuwe ingia ndani ya moyo wako. Na Yesu Kristo anapoingia ndani ya moyo, ye peke njo mwenye anakuwaka ako anaongoza maisha ya mtu mwenye alishamupokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bakaleta ile punda pale, Yesu akazivalisha mavazi meupe, akaona hapa sasa huyu punda haiko tena ule punda mwenye sie ba macho yenye haiko ya kiroho tulikuwa tunaona. Tunaanza ona huyu punda anakuwa tofauti kwa sababu anabeba ni mfalme. Tunamuona anakuwa tofauti. Na njoo hivyo na wewe pia unapomubeba Yesu Kristo ndani ya moyo wako, watu wanaanza kuona unakuwa tofauti nao. Wanaanza jiuliza, huyu njoo ule mwenye alikuwa anapigana mpaka anatosha damu, njoo huyu. Batu wanaanza jiuliza, huyu njoo mwenye aliangukaka fasi moja hivi na watu wakamuona kupona yake akakimbilia ku serikali, serikali ikamfunika, njoo huyu. Huyu njoo mwenye alikuwa msharati, manake kama yeye hayakutanana na wanaume, yani tundu ndefu, hayarizika. Njoo huyu mwenye ako nahubiri hapa, njoo huyu mwenye ako nafanya huduma ndani ya kanisa, njoo huyu. Tayari Yesu Kristo alishamfungua kama gisi alifungua zile punda na mtoto wake. Baba na mtoto wanafungwa, mama na mtoto wanafungwa. Yesu Kristo kusema aongoze maisha yako, abebe maisha yako, ilfo kwanza akufungue kama gisi alifungua punda na mwana punda. Balikuwa pale banafungwa muda mrefu sana. Na hii dunia hii kweli tunafungwa, watu wanafungwa pasipo kujua. Unaweza ona huyu anahubiri neno la Mungu, unaweza ona huyu anafanya huduma kanisani, unaweza ona huyu iko na karama ya ndani ya kanisa, lakini ukimwangalia ndani kabisa kwa ukarimu wake unamwingililia ndani, utakuta huyu ni mjanja, huyu hajaokoka, huyu hayampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unatizama huyu bado Yesu Kristo hayabeba maisha yake, anajificha ndani ya Yesu Kristo tu, lakini matendo yake na tabia yake haimuoneshe kama tayari yeye alishafunguliwa kama gisi yule punda na mtoto wake wamefunguliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Njo kwa maana anamwambia binti wa Sayuni, binti wa Sayuni, tizama mimi mfalme wako, mimi nakuja ni mpole, niko mpole, napanda juu ya farasi, mimi naenda nazunguruka, niko mpole. Lakini ninapokuya nakutana unafanya vitu vyenye havistahili, nitakugeukia simba yenye inanguruma ndani ya pori. Yesu anaendelea, iko naenda, anazunguruka zunguruka, anazunguruka zunguruka.
Anaingia ndani ya hekalu, anakutana ile ndani ya hekalu olie ikuwe ndani ya hekalu, fasi ya sala, fasi ya kuabudu, fasi ya mahubiri, watu wanaifanya kuwa pango la wafanyabiashara, watu wanaifanya kuwa soko. Yesu anasema aye tu hii nyumba yangu mimi watu wanaifanya kuwa soko, na tunajua msoko kila mtu anaujishaka vile venye anaujisha, batu bote abaujishake kitu moja. Ndio maana tunapoenda msoko, kuna wale wanasema nenda msoko, nenda uza nguo. Kuna wale wanasema nenda uza msoko, nenda uza kiatu. Kuna wale wanasema nenda msoko, nenda uza kitambala. Kuna wale wanasema nenda uza msoko, nenda uza chakula. Na chakula gani? Banaangalia ile fasi ya chakula yenyewe anakuwaka nauza. Njoo soko ile. Mimi naenda msoko, nilipata dolari yangu, acha niingie msoko nitakuta baeshangere benye bako pale batanibadilishia. Anakutana mwa ile ndani ya kanisa, mwa ile ndani ya hekalo, anakutana watu walishaifanya inakuwa ni soko. Akaona hapa cha kufanya ni nini? Acha niwageukie kama vile simba inavyonguruma ndani ya pori. Yesu aliingia ndani, alivuruga kila kitu, aligeuza meza, na alikuwa na nguvu kabisa. Meza yote ya nguvu vile anakamata ale, anatupa kia huku kinaenda huku, kia huku kinaenda huku. Batu wanaanza lalamika, batu wanaanza shangala, batu wanaanza sema huyu njoo ule mwenye alikuwa anapanda ndani ya punda, juu ya punda. Mbona sasa wakati yenye alikuwa juu ya punda alikuwa ni mpole? Hata nikwambie ndugu yangu, Yesu Kristo akingaliki kukiti cha neema, njo kwa maana akingaliki mpole, lakini saa yenye atatoka kukiti cha neema, kiti cha huruma, hatakuwa tena mpole, hatakuwa kama vile simba inavyonguruma ndani ya pori. Unajua simba kinguruma hapa, sijui kilometre ngapi nasikiaka na watu wanaanza tetemeka, wanasema simba iko mwingine, chui iko mwingine. Ni kwa sababu ya nini? Akinguruma tu hapa batu yote banatikisika. Na ndio vile Yesu Kristo naye akingaliki kukiti cha neema, anaonekana ni mpole na ni mpole. Tunapofanya mabaya yetu, tunapofanya zambi zetu, tukumbuke kuomba msamaha na tusirudilie tena yale mazambi, kwa sababu saa yenye atakuya kama vile simba. Saa yenye anakuya kuchukua kanisa, hakuna mwenye atamtambua tena, hakuna mwenye atasema njoo huyu mwenye alikuwa anapanda juu ya nani, juu ya farasi. Hakuna. Anakuwa makali kupita wembe, anakuwa makali kupita mpanga wa dioseze. Tunajua mpanga wa dioseze ilikuwa na makali ng'ambo na ng'ambo, yani ikifanya hivi na kata mua, ikienda hivi na kata mua. Njoo kisi mpanga wa dioseze ilikuwa vile. Sasa wakati atapokuja sasa, atatugeukia kama vile simba. Na ile siku sasa hiyo haitakuwa tena siku ya kusema mie nilombe msamaha, ninyenyekee, hata sikia, kwa sababu alishatoka kukiti cha huruma. Bwana Yesu atusaidie sana. Munanitizama hapa kwa MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA. Kila wote mwenye unanitizama hapa kwa madhabahu yote ya mzima, tunahitaji tufunguliwe kama gisi punda alifunguliwa na mwana punda. Kama wewe uko na mabaya yenyewe ya kumchukiza Yesu Kristo, unahitaji ufunguliwe. Kama ungaliki na ile hali ya kusema mie siyatosheka na hawa wa Bwana, inahitaji Mungu akufungua kama gisi alifungua huyo punda na mwana punda. Yesu anachukizwa na mabaya. Yesu Kristo hatuchukie sie, lakini anachukia mabaya yenye sisi tunakuwaka tunafanya, Hapa chini ya jua. Na hii ndio silaha yenye shetani aliangamiza hapo watoto wa Mungu. Anatuonyesha kunywa kidogo tu sio zambi, kunywa tu kidogo tu haiko zambi. Na shibe tunakunywa kaloko, tunasababu kama kwa kuanza mabaya inaanziaka kukadogo. Ulikuwa kukavere, ulikuwa kunusu ya vere, unakuwa kuvere, unakuwa kuchupa. Shetani anakuonyesha kusema wewe wende uibe tu, wende tu uibe. Wewe ule unaenda unaiba, unafika kule unaiba, unafanyikiwa. Sasa nakwambia, si nilikwambia endelea tu, na wewe unaendelea. Anakuonyesha kusema, unaona ule bwana ye na bibi yake mwele nyumba yabo ni kabisa. Shetani anakuonesha vile, na kwa sababu shetani anajua kama wewe ni kahaba, anakuingilia mwa ile njia, na wewe unaenda munaanza tongozana. Siku yenye ya kwanza munatimiza vyenu, shetani anakuonyesha, nilikwambia hata kunasa. Unaendelea, unaendelea, inakuwa abitide. Shetani hakuwake anaonesha mtu kile kitu kenye yeye anakuwaka anapenda. Anaoneshaka mtu kile kitu kenye anakuwaka anapenda. Njo shetani anaoneshaka mtu. Anakuonesha, unaona ule ni mwenzako tu vile na weye. Haone gisi alishaka jigeuza, anakuwa yeye njo dikedume. Na wewe unaweza fanya tu vile. Hakuna takdiri moya tu. Hii mwingine ya Amerika tuko na uhuru. Shetani ule anatuonesha ile njia yote. Shetani hataki mafanikio ya watoto wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Anajua ya kwamba ile moto ile nyali andaliwa yeye, hataki aingie hapo yeye peke. Anataka pia hatukogote pia na sie. Na alishaka kuwa mwerevu kabisa. Alishayua batu balishaka mgundua. Alishayua vyake vyote vilishaka kuwa nje. Akatuingilia sasa ndani ya makanisa sasa. Anakupachika huduma, tunasema hii ni huduma ya Yesu Kristo. Kumbe ni huduma wa shetani. Benye biko na macho ya kiroho bakikutizama kabisa nasema no, huyu anajificha ndani ya Yesu Kristo, lakini ndani mwake ni moto ya kuotea mbali. Ukisikia mtu anakuambia ule ni moto ya kuotea mbali, kimbia. Kimbia kabisa, manake ule ni moto wa kuotea mbali. Anajivalisha ngozi ya kondolo na kumbe ni mbwa mwitu. Mchana anaonekana ni mtakatifu, kumbe usiku haiko mtakatifu. Chini ya jua hakuna mtakatifu. Mchana anaonekana kama yeye anampenda Yesu Kristo, kumbe usiku anaonekana kama yeye hampendi Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Njo shaba ya shetani, njo kisa ya shetani kuangamiza watoto wa Mungu munjia moya mbili tatu, kwa sababu tuhangamie tu kama vile yeye naye aliangamia. Ile yenyewe ilikuwa inafungwa pale sio punda, ni watu wenye wanafungwa ndani ya hii dunia kwa mazambi zabo. Shetani anatuonesha fanya tu na siye tunafaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani hakuwake anaonesha mtu kile kenye hakuwake anapenda. Shetani anakuwaka anaonyesha mtu kile kenye anakuwaka anapenda. Njo kwa maana Anapokuingilia ndani ya mafikira, atakuonyesha kwanza kile kenye weye unakuwaka unapenda, na akisha kukuonesha hayo, anaanza kuonyesha gisi bangine batu bako, anakuonesha uenda, anakuonesha kuona kusema, sunaona, angalia huyo mwanamke na mwanamke wanaoana, angalia huyo mwanaume na mwanaume banaoana. Ni kwa sababu anakuonyesha hiyo kitu, ni kwa sababu njo kitu kenye weye unakuwaka unapenda. Anaingia tena, unaona haye tu weye uko nakufa na krize na ile nyumba inayala zote dolari, anakuingia vile. Akisha kuingia vile, unasema hata nitapanga tu siku bana, mimi nende nibomole ile nyumba. Unaanza panga, unaanza panga, kisha kupanga unafikia kwa hatua unaenda bomola ile nyumba. Bati yako mzuri, turu ya kwanza hawakunasi, turu ya pili hawakunasi. Shetani kuna kuoneshaka tu, unaona waendelea tu. Siku yenyewe wanakia kukunasa, unaanza sema shetani alinidanganya. Shetani akukudanganya, wewe ndio mwenye ulimupokea, kwa sababu huyu Yesu Kristo unapofanya mabaya na yeye anakuwa kikupale. Wewe unaanza tu fikiria tu mabaya tu, naye anakuwaka pale anakuonesha hivi vyenye unatafuta kufanya haiko vya mzuri, konsekanse ya hivi vitu kule mbele itakuletea shida. Lakini kwa sababu ulimupokea huyu shetani kulikoni kumupokea Yesu Kristo, unafanya ile kitu. Shetani anakuonesha we piga tu simu tu juu ya mtu fulani, hakuna kikitakuwa, si vyote vishamalizikia tu kusimu. Unapiga simu, mnaanza story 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 story, inaendelea sasa habitide vile ndio shetani yeye anakuwaka anapenda. Shetani anayua kama ile moto yeye kama hakudanganya watoto wa Mungu, ile moto ataingia amo ye peke. Njo kwa maana analeta manjia tofauti ya kuangamiza watoto wa Mungu wakingaliki hapa chini ya jua. Juu anayua mwisho ya hawa watu wenye niko nadanganya ni muziwa la moto. Shetani anayua hiyo, njo maana anakuwaka anatudanganya munjia moja mbili tatu. Anaingilia mulozi, anamwambia weye huwa tu utakuwa na pouvoir fulani, weye huwa tu utakuwa na cheo kuzimu wala huku kudunia. Mlozi anaingia anaua, anaendelesha ile zoezi, anakuwa yeye ni mlozi kabisa, haiko wa kushotewa amo kilole. Wewe ukishotewa amo kilole uyuele siku naenda. Hiyo yote ni mbinu ya shetani. Hataki watoto wa Mungu wamuone Baba Yesu Kristo mwenye alikufa akatufia kwenye msalabani kusudi mimi na wewe tupate wokovu. Shetani hataki kujua ile habari. Ile habari yeye hataki kujua. Njo kwa maana Yesu alipoingia akaona wale watu wanafungwa pale, wanaonesha ni punda, lakini kundani ya macho ya kiroho ni watu wanafungwa minyororo, hakuna hata kubuje, hakuna hata kutoka. Yesu akafungula ile punda. Yesu akaanza beba maisha ya ule mwana punda na mtoto wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumpokee Yesu Kristo, yeye abebe maisha yetu kama gisi anabeba maisha ya ule punda. Yesu alifungua punda na akaanza kumubeba, akaanza kutembeza maisha yake. Punda akienda hii ngambo, anamwambia kwenye niko naenda haiko huko, Nyoroka tu. Mie njo mwenye nitakuwa nakwambia twende ingambo. Njo vile Yesu Kristo anahitaji. Wewe mwenyewe unanitizama hapa, kama ungaliki na hiyo hali ya kufungwa, unafungwa kwa ajili ya dhambi, unafungwa kwa ajili ya usutwa, unafungwa kwa ajili ya usharati, unafungwa kwa ajili ya mabaya yenye Mungu inamuhuzukisha. Anapokuona, anaponiona, olie aangalie, anatia macho pembeni kwa sababu ya mabaya, kwa sababu ya dhambi yenye sie tuko tunafanya. Tunahitaji Yesu Kristo na sie pia hatufungue kama gisi alifungua punda na mwana punda. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Hatufungue na sisi pia kama gisi alifungua punda na mwana punda. Tunafungwa, tunafungwa kuma shida mbalimbali, tunafungwa kuma zambi mbalimbali, tunafungwa kwa magonjwa mbalimbali, na hiyo yote ni mbinu ya shetani. Tunafungwa mazambi sana, mazambi nakuwa mengi sana ndani mwetu, na haya yote tunayaficha, tunayaficha ndani ya makanisa. Unaweza ona mtu hakuwa anatembea, kama hauna macho ya kiroho hautaona ule mtu ni mtu mzima tu, yeye anatembea. Lakini wenye kuwa na macho ya kiroho wataona huyo mtu anatembea miguu chini, kichwa yulu. Huyo mtu anafungwa, na anafungwa hapa ni chini ya jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuombe Mungu. Mungu atufungue kama na gisi alivyofungua hizo punda. Punda na mwana punda walikuwa wanafungwa. Siku hiyo Yesu aliingia mwa hiyo mwingine, akawakuta wanafungwa, akawafungua. Siku ya leo mie na weye tuambie Mungu atufungue na sisi kama gisi alifungua punda na mwana punda. Atufungue, atembeze maisha yetu, atembeze maisha yetu. Tusizibebe sie wenyewe, tusikubali shetani ndio mwenye atembeze maisha yetu. Tumuingize Yesu Kristo ndani ya moyo wetu. Yesu yeye ndio mwenye apokee roho zetu, yeye ndio mwenye atembeze maisha yetu, atuongoze mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tia mkono juu tuombe Mungu kwa pamoja. Tia mkono juu. Usisikie haya, hiyo yote ni mbinu ya shetani, silaha ya shetani kukuonesha wewe tu ndio mwenyewe utatia mkono juu mwa hii umati wote wa watu. Tia mkono juu tuombe Mungu kwa pamoja. Mungu atufungue na sisi kama gisi alifungua hizo punda, na sisi pia atufungue. Asante dada. Dada asante, dada asante. Asante ndugu, asante ndugu, asante kaka, asante. Kaka asante, kaka asante. Baba kama vile mama asante. Tia mkono juu. Usisikie haya, tia mkono juu. Mungu iko naongea ndani mwako kwa siku ya leo, lakini unatia roho mgumu kama vile ya Farao. Hautaki ufunguliwe kama gisi punda alivyofunguliwa. Tia mkono juu. Asante, asante ndugu, asante kaka, asante dada, tia mkono juu. Asante kwa hawa wenyewe wanajitambua. Mtakuwa mnarudilia maneno haya ambayo mimi nitakuwa niko nasema na mimi mtakuwa mnayarudilia. Baba Mungu, Baba Mungu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye zambi, mimi ni mwenye zambi. Sistahili mbele zako, sistahili mbele zako. Nahitaji nifunguliwe, nahitaji nifunguliwe. Kama gisi ulifungua punda na mwana punda, kama gisi ulifungua punda na mwana punda. Nahitaji wewe ndio ubebe maisha yangu. Nahitaji wewe ndio ubebe maisha yangu.
Ulipomfungua punda ukabeba maisha yake, ulipomfungua punda ukabeba maisha yake. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninainua watoto wako hawa mikononi mwako. Wamejitambua Mungu kama nao wamefungwa kama vile punda alikuwa alifungwa. Baba, uwafungue kama gisi ulifungua zile punda ambazo zilikuwa zinafungwa pale. Kwa macho ya kiroho ni watu ndio walikuwa wanafungwa na mazambi zao, na kwa macho ya kimwili sisi tunaona kama ni punda, lakini haiko punda. Tunaweza waona hawa watu wanaingia ndani ya makanisani, wanafanya huduma moja mbili tatu ndani ya kanisa, lakini wamefungwa na muovu shetani. Shetani ndio mwenye anabeba maisha yao. Baba, ninahitaji kwa siku ya leo wafungue Baba, kama jinsi ulifungua punda na mwana punda, na punda na mwana punda wakapata uhuru. Na wewe Yesu Kristo ndipo ambaye ulitembeza maisha yao. Baba, ninakuhitaji kwa ajili ya watoto wako, uwabebe pia maisha yao, uwatembeze Mungu, wewe ndiyo ubebe maisha yao. Wanapowaza mabaya, uwaongoze wewe Yesu Kristo. Baba, asante. Ninaamini na ninajua ya kwamba utawafungua wote ambaye wamefungwa mwa hii ulimwengu, ulimwengu wa shida, ulimwengu wa dhambi, ulimwengu wa matatizo, ulimwengu ambao shetani amefunga watu, amefunga minyororo, kwa sababu anajua ile moto iliandaliwa yeye na malaika zake, haikuandaliwa watoto wa Mungu, na hataki aende ye mwenyewe ndani ya ile moto. Njoo kwa maana amefunga watoto wako. Baba, ninahitaji uwafungue, wafungue Mungu kama gisi ulifungua zile punda, na hizo punda Baba zikapata uhuru. Asante Mungu kwa maana utawafungua watoto wako kwa sababu wamejitambua. Ukingaliki kukiti cha neema, unawasamee wote ambao wamejitambua, na wao wamejitambua, wanahitaji ufungulivu. Baba, asante. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninawaombea ufungulivu. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Muda wetu mzuri wa kuombea wagonjwa, wagonjwa wenye shida, wenye kuwa na huzuni ndani ya moyo. Mungu haponye wagonjwa na alete faraja ndani ya mioyo, hatoshe huzuni ndani ya watoto wake, kwa sababu huzuni haina nafasi mbele za Mungu. Mbele za Mungu nafasi yenyewe ikoweko ni furaha na kuimba hosana juu mbinguni. Tia mkono pale kwenye unasikia kuna kuumiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninainua wagonjwa wote mikononi mwako. Ninainua wenye kuwa na shida na huzuni wa matatizo. Baba, wagonjwa ukawaponye kwa damu ya Yesu Kristo. Tosha huzuni ndani ya watoto wako. Leta furaha ndani ya watoto wako, kwa sababu huzuni haina nafasi ndani mwako, lakini furaha na kicheko njo kinasababisha watoto wako waimbe hosana juu mbinguni. Baba, ninakuita, ninakulilia Yesu, kwa maana wewe uko mwema. Wagonjwa wanalia usiku na mchana, wakilia maumivu huku na kule, wana maumivu tofauti. Kuna wale ambayo wanaumwa tumbo, kuna wale ambao wanalia kichwa, kuna wale ambayo wako na makansere tofauti, kuna wale ambao wanalia maumivu tofauti. Baba, ninakulilia Baba, ninalia hapa mbele ya mazabaho ya dunia yote mzima. Baba, usiruhusu shetani alete maumivu ndani mwao. Tosha maumivu ndani mwao, waponye Baba, Wengi wako kwenye mahopitali mbalimbali, na wengi wako kwenye manyumba, na wengi wakihangaika huku na kule, wanakosa msaada. Baba, wewe ndiyo msaada wao. Neno lako linasema kutumainiaye wewe ni kama mlima usiotikisika. Watoto wako hawa ninawaombea, Mungu wasaidie, tosha maumivu ndani mwao, waponye Mungu kama gisi uliponya kipofu alikukuta ndani ya hekalu, ukaponya viwete alikukuta ndani ya hekalu, walikukuta ndani ya hekalu. Baba, uliacha vyote ambayo ulitumika ndani ya hekalu, lakini uliwafia huruma na ukawaponya. Mungu, hawa nao usiangalie makosa yao, usiangalie dhambi zao. Baba, waponye nao Mungu kama gisi uliwaponya wale ambayo walikukuta ndani ya hekalu. Hawa nao Mungu wako wanakutizama hapa kwa MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA. Baba, wasaidie Mungu, wasaidie Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utukufu, wasaidie, waponye Yesu. Nina matumaini ya kwamba hutawaponya kwa sababu unaweza yote, hakuna jambo linalokushinda. Ile ambayo ilishindikana kwa wanadamu, kwako Baba inawezekana. Baba, asante. Ninaamini utawaponya wote na watakusifu, watalalamika pia nao, hosana juu mbinguni, mubarikiwa, hosana juu mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo, naombea wagonjwa hawa wenye shida na huzuni, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunamaliza somo letu la leo. Nataka nishukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa maana ulikuwa pamoja na mimi hapa kwa MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA, mwanzo ya mahubiri hadi mwisho wa mahubiri. Baba, ninasema asante kwa nguvu ambayo umenipatia. Asante Mungu, haukuniachililia, ulikuwa pamoja na mimi hapa kwa MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA. Asante Baba, tunatafuta kuondoka sote, uwe pamoja na sisi popote pale ambapo tutakapoelekea kwenda manyumbani kwetu. Katika jina la Yesu Kristo ninashukuru hivyo, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Upendo na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe na nyinyi popote pale ambapo munaenda. Amena.